Tumeweza kuorganize kitu kama hiki ambacho nadhani kitavutia wengi. Kukiwa na mashindano ya baiskeli ya dunia, mume wangu halali anafuatilia mpaka mwisho wake. Sasa tunaamini kwamba pale waendesha baiskeli watakapopita ni fursa ya kutangaza vivutio vyetu, fursa ya kuijua nchi yetu, fursa ya kujua muungano wetu. Kwa hiyo mimi napenda sana nikushukuru Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita. Mwanzoni waliniambia Mheshimiwa Mwita anakuja, mimi nikajua mwanamume. Kumbe Mheshimiwa Waziri, nafarijika sana kwamba wewe ndio unaongoza dhamana sio tu ya michezo, lakini ya vijana, ya habari, ya utamaduni wetu. Na nashukuru mwaliko uliotupa kushiriki kwenye tukio lingine ambalo kwa kweli wengi hawalifahamu, na nashukuru kwamba umeweza kutaja hapa. Naomba tuungane pia waandishi wa habari, sijui kama mtaweza kufuatana na hawa waendesha baiskeli, lakini hata kama mmoja wawili, kama alivyosema Dr. Mulamula kwamba documentary, tuweze kufanya documentary hii. Kwa hiyo niwakaribishe tuendelee kujumuika kwa pamoja kuweza kutia nguvu, lakini pia kuhabarisha ulimwengu mazuri yanayotokea kwetu.
Hakika ni tukio moja kubwa sana, ni tukio zuri ambalo litaleta tija kwa watu wote. Sisi tunaangalia kwa upana wake kwamba tutakapokwenda kuadhimisha maadhimisho haya ya resi za baiskeli, tutaalika watu mbalimbali waweze kujisajili, na ninaamini tutakaribisha watu ambao wengine pia ni wa mataifa mengine, kwa maana ya watalii. Naamini watapata fursa hii ya kuweza kujisajili. Kwa hiyo watalii watakuja kwa wingi sana, ina maana serikali pia itaweza kupata pato, lakini watalii hao hao watatusaidia sana kuitangaza nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo ni Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha sana Zanzibar, na tumefarijika sana na tukio hili, na tuko pamoja, na tutahakikisha vyama vyote viwili, chama cha baiskeli Zanzibar na chama cha baiskeli Tanzania bara, vinashirikiana kwa ukaribu mkubwa, kwa kushirikiana na kusimamiwa na serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko tayari kusupport kwenye eneo lolote. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, nakumbuka katika baiskeli hii cycling kuna na kitu chengine cha ziada ambacho ni kizuri sana cha triathlon, ambacho kinajumuisha kuendesha baiskeli, kukimbia na kuogelea. Ni mchezo mmoja mzuri sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Ningeomba sana kuishauri kamati, ikiwezekana siku ya kilele basi tushirikiane kuandaa triathlon. Italeta watu wengi, itafanya watu wengi wajisajili na itatutangaza kama Tanzania, kuonesha vile vipaji vyetu ni jinsi gani tunaweza kucheza michezo mitatu at the same time.
Lengo likiwa ni kutoa hamasa kwa vijana na kuwakumbusha nini malengo ya Mwalimu Julius Nyerere, nini malengo ya Kwame Nkrumah, nini yalikuwa malengo ya Mzee Jomo Kenyatta na viongozi wote ambao wamepigania uhuru wa Afrika. Waliona umuhimu wa kuungana tuwe kitu kimoja. So zile bendera kila ndege zitakapokuwa zinapita huko juu kwenye mlima Kilimanjaro, basi wataona ile bendera ya Umoja wa Afrika na bendera ya Umoja wa Afrika Mashariki, ikiwa ni ishara kwamba vijana tumeona kwamba kuwepo kwetu leo na kesho kunategemea muungano, sio kujitenga. Kingine ambacho ni cha msingi, tumeona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akifanya kwenye Royal Tour akizungumzia swala la Tanzanite ambayo madini adimu kupatikana tu Tanzania pekee. Sisi basi kama vijana tumependekeza na tumeomba Mheshimiwa Waziri Mama Balozi Liberata Mulamula afikishe ujumbe wetu kwa Mama Mheshimiwa Rais kwamba kawaida unapokuwa umemaliza miaka 25 watu husherekea Silver Jubilee. Watu wakimaliza miaka 50 kwa lolote lile, iwe ni ndoa, iwe kwenye shirika, wanasherehekea Golden Jubilee. Kwenye maadhimisho ya miaka 60 tunazungumzia Diamond Jubilee. Sasa sisi kama vijana wa Afrika Mashariki tumependekeza kwa mama Mheshimiwa Rais kama champion wa mambo mapya kwamba tunaomba ikubalike kwamba maadhimisho ya miaka 60 yaitwe Tanzanite Jubilee, ikiwa ni pekee kwa Tanzania. Na yule Mtanzania atakayehitimu miaka 60 kuanzia mwaka huu, badala ya kusherehekea golden, badala ya kusherehekea Diamond Jubilee, asherekee Tanzanite Jubilee, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha dunia kwamba hii madini ya Tanzanite hupatikana nchini Tanzania pekee, na ni madini ambayo mliposikia hotuba yake anaisha baada ya muda. Kwa hiyo litumiwe vipasavyo kuweza pia kuleta tija kwa Tanzania na kwa jumuiya kwa kawaida.
Kwa majina naitwa Sara Kimario. Mimi ni mwendesha baiskeli mwanamke naiwakilisha Dar es Salaam. Niko kwenye chama cha baiskeli cha Mada. Hakika chama baiskeli, mchezo wa baiskeli ni mzuri sana, na nawahamasisha wanawake wote wajiunge kwenye chama cha baiskeli. Baiskeli ni nzuri mno na tumejipanga vizuri katika kushiriki mashindano yoyote yanayojitokeza, na mimi mwenyewe nimejipanga kufika mbali sana kupitia baiskeli.
Rahman Yusuf, makamu mwenyekiti chama cha baskeli mkoa wa Dar es Salaam.
Labda kwa mkoa wenu kama Dar es Salaam mmejipangeje sasa kushiriki katika mashindano haya?
Kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tuko vizuri kama unavyoona, pamoja na baadhi ya vijana ambao ni changamoto, yani ni wale vichipukizi wenyewe hasa, na baadhi wengine wako Arusha katika maandalizi haya haya. Tuko vizuri kwa Dar es Salaam.
Labda mnaweza kuwa wangapi katika mtakaoweza kushiriki kwa mkoa wa Dar es Salaam?
Si chini ya watoto, si chini ya vijana 30.
Mmeweza kuorganize kitu kama hiki ambacho nadhani kitavutia wengi.